Wapendwa makatekista wetu, wapo pia wanakipaimara wetu na wanachuo chetu hapa na wanakwaya Mtu wa Yesu wapo. Ndugu zangu nyote waumini, tumsifu Yesu Kristo. Leo tuna matukio mawili. Tukio la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vijana wetu kumaliza mafunzo yao msingi katika chuo cha ushiriki wa umma ambao sasa baadhi yao watapata sakramenti ya kipaimara. Kumbe ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kupata sakramenti ya kipaimara. Tumesikia katika somo la kwanza juu ya Nabii Isaya ambaye anasema ndani ya watumishi wake Mwenyezi Mungu, yaani ndani ya wabatizwa wa Mwenyezi Mungu hutiwa Roho Mtakatifu ili wapate kuimarika. Nabii Isaya anasema, Bwana anasema hivi: tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hautavunjika, wala utambi utokao moshi hautauzima. Atatokeza hukumu ya kweli. Miaka mingi, 600, 700 kabla ya kuja Yesu, Nabii Isaya anatabiri juu ya yule anayekuja, yaani mkombozi wetu. Katika somo la pili tulilolisikia kwa njia ya Roho Mtakatifu, tunapokea nguvu ili tuweze kuwa mashahidi wake Mwenyezi Mungu. Somo hilo ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Baada ya mateso yake, Yesu aliwadhihirishia mitume wake nafasi yake kwa dalili nyingi. Ni baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai na atatokea muda si mrefu, siku ya 40, na kuyanena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, walipaza sauti zao wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, na kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu sisi ambao leo tunampokea si mara ya kwanza. Tulipokea Roho Mtakatifu wakati wa ubatizo wetu, na sasa tunapokea mara ya pili sisi wa kipaimara. Ndugu zangu wapendwa, ni kwa njia ya Roho Mtakatifu tunapokea nguvu ili tuweze kuwa mashahidi wa Mwenyezi Mungu. Katika somo la Injili, Injili ya Mathayo, tunaambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, mtu yeyote akitaka kunifuata na Sikia kule juu linaanza kuongea duma, na hizi ni njiwa, mfano halisi wa Roho Mtakatifu, na hapa tuna Roho Mtakatifu wengi. Tena yawezekana njiwa hawa wakafikiri kwamba tumewaingilia katika jengo lao. Sasa wanaanza kutukimbia, tupo na sisi. Roho Mtakatifu ni ishara ya amani. Ndio maana kwa ishara hiyo mambo makuu yametendeka matakatifu kwa njia hiyo ya Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu Baba. Ndugu zangu wapendwa, nilisema hapo mwanzoni kwamba leo tuna matukio mawili: tukio la kumshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza masomo yao vijana wetu, na pia baadhi kupata kipaimara. Tendo la kumshukuru Mungu wanasema ni kuomba mara nyingine. Mnafahamu historia yenu vijana wetu, tangu mlipoanza masomo yenu na hadi sasa mnapomaliza. Naamini kabisa wapo ambao hawakufikiria kwamba itatimia siku hii, siku ya kutoa misa ya shukrani kwa ajili ya kumaliza masomo. Katika hatua za maisha, tunapoanzia tumboni mwa mama zetu, kuzaliwa, kuishi na kukua na kufikia umri wenu, yapo mengi ambayo Mwenyezi Mungu amewaepusha nayo. Yapo mengi ambayo mnaweza kusema kama si Mungu nisingekuwa hivi nilivyo. Wapendwa ndugu zangu wahitimu, tunajua katika maisha tuna changamoto mbalimbali, na changamoto za magonjwa. Na magonjwa hayo sio sisi tu, bali magonjwa hayo yawezekana hata wazazi wetu waliotuzaa, yawezekana kabisa wameshikwa na magonjwa madogo madogo, malaria na kadhalika. Lakini hata hivyo hayakusababishwa sisi tusizaliwe. Katika kukua kwetu, yawezekana kabisa wakati fulani wazazi wetu walikata tamaa, hawana uhakika kwamba tutaweza kukua na kuongezeka kwa kimo na akili. Ni kwa sababu hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Asante kwa zawadi ya uhai, zawadi ya kuwa sisi tulivyo. Asante kwa yote aliyowatendea wazazi wetu hata kuweza kutufikisha hapa tulipo. Asante kwa Mungu kwa sisi kuweza kumudu masomo na hatimaye leo hii tunamwambia Mungu, kama si wewe yasingewezekana. Na ndio maana tunatoa ibada hii ya misa takatifu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotujalia kwa kipindi chote cha masomo yenu. Zangu wapendwa, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu ni kuomba mara nyingine kwamba tusiishie tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunamuomba ili atujalie neema zaidi na baraka zake, kwamba tunamaliza masomo yetu. Haitoshi kusema Mungu asante, bali tunapiga goti na kumwomba Mwenyezi Mungu, tunaomba uhai wa kiroho na kimwili utuongoze katika maisha haya na hatimaye tuweze kutimiza malengo. Na hata ambapo tutatimiza malengo yetu, tufikie mahali tumwambie Mwenyezi Mungu, yametimia, mikononi mwako na iweka roho yangu. Hapo tutakuwa tumefanya kazi zote alizotupa Roho Mtakatifu, alizotukabidhi Mwenyezi Mungu za hapa duniani, na tunaenda kufurahia ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, elimu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu na kwa msaada wa wazazi wetu, kwa msaada wa walimu wetu, kwa msaada ya mapadri, kwa msaada ya wale wote waliotuongoza, si mali yetu. Tumrudishie Mwenyezi Mungu nini kwa mema yote aliyotutendea? Akipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Zaburi ya 116. Sisi hatuna cha kumrudishia Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna cha kumlipa Mwenyezi Mungu. Tumekuja hapa kumwambia asante kwa mema yote unayotujalia katika maisha yetu.
Neno hilo la shukurani ndilo linalotuongoza katika ibada yetu hii, kwamba sisi kuwepo mpaka sasa si kwa haki yetu na jitihada zetu sisi wenyewe. Wapo ambao walitamani kufikia mahali mlipofika. Wapo ambao walitamani walau kusherehekea kama ninyi leo hii, lakini Mungu kwa mpango wake mwenyewe usiolazimishwa na binadamu yoyote hakuyawezesha kwa wengine kuwa hivyo. Wewe ni nani hata usimwambie Mungu asante kwa mema yote haya? Ndugu zangu wapendwa, tuko hapa kwa ajili ya kumwambia Mungu asante. Tumeepushwa na mengi, tumeepushwa na ajali na magonjwa kama nilivyosema. Matamanio ya wengi ni kufikia malengo yao. Wapo vijana wengi walioshindwa kutimiza malengo yao kwanza ya masomo na wakajikuta katika mazingira ya ajabu, wakaangukia katika ulevi wa kupindukia, wakaangukia katika ulevi wa madawa ya kulevya. Hao nao walizaliwa na wazazi wao, na wazazi walitamani watoto hao waweze kuwa na maisha mazuri. Mtamrudishia Mwenyezi Mungu nini kwa mema aliyowajalia? Ndugu zangu wapendwa, leo hii tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amesha watoa katika ukoma, ukoma wa kiakili, amewatoa katika ukoma wa kiroho, amewatoa katika ukoma wa umri, kwamba mmekuwa si watoto, hamkubaki kuwa watoto, kwamba mmeongezeka kimo na akili, ukoma umefutika. Kwa sababu sisi ambao tunawaona tunaona mabadiliko makubwa, kwamba mlipoanza mwaka wa kwanza na sasa sivyo, bali tunachokitambua katika ufahamu wenu ni kwamba hata siku moja hamkumwacha Mungu wenu, na ndio maana mna haki ya kuja kanisani na kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Maisha yetu hayaendi bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Tunaweza kuwa na nguvu tukajitapatapa na kusema sisi ni bora zaidi labda kuliko hata vitu vingine au watu wengine, lakini peke yetu sisi wenyewe hatuwezi. Na ndio maana tumekuja kumwambia Mungu asante. Kazi yetu sisi mapadri, na leo tuko watatu katika utatu wake, ni kuwaombea ili muwe na maisha mazuri. Maisha yenu mazuri tunayoombea ni ya kiroho. Maisha yenu mazuri tunayoombea ni ya kimwili. Mwili ukiwa na afya, basi na vitu vingine vitakuwa vina afya. Pale mwili inapotetereka, na roho nayo inaweza ikalegea. Ndugu zangu wapendwa, tunazo talanta nyingi tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wenu na kila mmoja wetu amepewa vipaji mbalimbali. Na vipaji hivi tulivyopewa, sidhani kama wazazi wenu waliomba kwamba mwanangu awe na kipaji hiki au kile. Sidhani kwamba wewe ulipiga goti ili uwe na kipaji fulani. Hivi vyote vipaji tumepewa na Mwenyezi Mungu kwa yeye mwenyewe kuamua bila kumlazimisha. Tumepewa vipaji tofauti. Vipaji vimefananishwa na mwili uliokuwa na viungo vingi. Una macho ya kuona, na macho hayo yanatusaidia kuona lipi jema la kufanya na lipi baya la kuacha. Unaona kabisa kwamba pale kuna shimo lililochimbwa na ni shimo refu, bado unaenda unaingia hapo, basi hapo jicho lako halikukuongoza vyema. Sikio linasikia kwamba kuna kitu kibaya kinakuja, iwe ni mnyama mkali au Sauti isiyoeleweka ya kitu chochote ambacho nafikiri hiki si sawa. Akili isipokutuma kwamba kinachosikiwa ni kweli, ukajiendea tu, basi hilo sikio kama kiungo halijakusaidia chochote. Unajua kabisa unapotembea miguu yako inakuelekeza kusiko, basi kama usipofuata ufahamu wa akili, ufahamu wa macho, ufahamu wa masikio na miguu, hiyo uhusiano wote haupo, na hivyo ni kuangamia. Tumepewa vipaji na vipawa mbalimbali, na ndio maana kwa vipaji hivyo vijana wetu mmekamilika, na kwa hivyo vipaji vya Mwenyezi Mungu mmekuja kumwambia Mungu asante. Si mastahili yetu haya Mungu aliyotujalia, bali tumeyapata kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwema kwetu. Wako wengi waliojivunia vipaji vyao tena wakamwasi na Mungu, na wengine hata wakapata utajiri wakaziweka pesa zao kwenye mashelfu na kuanza kuzipigia magoti kwamba ndio Mungu wao. Niwaombe vijana wetu, hata ufanikiwe vipi, ukapata mali za dunia hii yote, daima piga goti kwa Mwenyezi Mungu, mwambie asante na usimwache Mungu wako. Kwa kufanya hivyo, utakuwa shukrani yako kwa Mungu imekuwa nzuri. Tumezaliwa hivyo na tunaondoka hivyo bila kitu. Mali za dunia hii na yote tunayoyapata yatusaidie kumtambua Mungu zaidi kuliko kututenga na Mwenyezi Mungu. Niwapongeze Baba Paroko na wasaidizi wako pamoja na viongozi na makatekista na waamini kwa kuweka hazina kubwa kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba ya sala. Kila mmoja wenu ametumia kipawa na kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu na kuwa hapa tulipo. Ndiyo, ni gharama na huenda inakatisha tamaa kuchangishwa kila leo, lakini kama fedha zile Baba Shayo angezitia mfukoni, mmechanga zote, hakuna hata jengo, bila shaka hata waamini wasingalikuwepo. Kama mapadre wasingefikiria kuwa na jengo hili la kumtukuza Mwenyezi Mungu, bila shaka hata waamini tusingekuwa na sababu kuja hapa na hata kumtolea hiyo sadaka ya misa, ingawa sadaka ya misa inaweza kutolewa mahali popote, hata chini ya mti. Lakini kwa jitihada zenu hizi za kujitoa namna hii, leo hii tuna furaha kumtumikia Mungu tukiwa katika hekalu lake hili nzuri. Vipaji vyenu mmevitumia. Kutumia vipaji vibaya ni kule kwamba wewe ni mwanakwaya mzuri sana, najua kupiga kinanda vizuri, najua kuimbisha na kuconduct, halafu unajificha, hutaki kuonekana. Inaweza kuwa ni aibu, sawa. Inawezekana pia ni kujificha ili wakutambue kwamba upo. Aliyekupa kipaji alijua amekupa kipaji kwa ajili ya nini. Tumepewa vipaji kwa ajili ya kuhudumiana, si kwa ajili ya kuvipoteza na kuviangamiza. Kwaya yetu imeimba vizuri sana kwa sababu ya makubaliano ya kushirikishana vipaji. Kama sauti ya kwanza akasema ni mimi tu, na sauti nyingine zikasema basi imba mwenyewe, huo wimbo haunogi. Hata mpiga kayamba naye ni mwanakwaya, na mpiga kinanda akisema mimi ndio mwenyewe hapa, Ya vipaji, kwa sababu vijana wetu mlipewa vipaji vingi na Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake. Tunatoa misa hii kumwomba Mwenyezi Mungu aviimarishe vipaji mlivyopewa na Mwenyezi Mungu ili mkavitumie katika kusaidia umma wa Tanzania na hata pengineko. Pale ambapo utawekwa katika nafasi mbalimbali na utafanya kazi katika nafasi mbalimbali, cha kwanza angalia kipaji chako si mali yako bali ya Mungu aliyokupa bure. Usikitumie kwa ajili ya ubinafsi. Kwamba wewe umepewa uwezo fulani, na kwa sababu umepewa hicho ukaona kwamba watanitambua mimi na uwezo wangu, na ukakifukia kama wale waliopewa talanta. Aliyepewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Yule wa moja akasema ni kuifukia tu, akaitwa mtu muovu. Angalia na muangalie, msije mkaitwa waovu kwa kuficha vipaji vyenu. Kipaji kikubwa mojawapo, msimwache Mungu wenu. Hata mkifanikiwa vipi, msimwache Mungu wenu, msiache imani yenu. Ndugu zangu, hicho ndicho tunachowaombea sisi mapadre na wote waliokusanyika kanisani hapa kwa ibada hii ya misa takatifu. Wapendwa, leo mnapokea sakramenti ya kipaimara. Tunaingia sehemu ya pili. Wenzetu wanaopokea sakramenti ya kipaimara naomba wasimame. Jamani, mnawaona wakoje? Siwashangilieni. Huwa sitaki kuwasimamisha walimu wao, na kwa sababu mkatekista mkuu, mimi pamoja na mapadri wenzangu ndio makatekista wakuu, tukisaidiana makatekista wakuu wengine wa kina Mzee Lukuba. Lakini niombe makatekista kina Mzee Lukuba basi mje hapa mbele, jaribu kuona kama kweli mmefundisha vya kutosha, mniaminishe, maana nataka kuuliza maswali na kama hayajatimia vizuri, basi nadhani tutasali misa ya kumshukuru Mungu tu na kipaimara hakipo. Nikianza Baba Lukuba, naomba uje hapa mbele, kwa sababu nikikuuliza wewe sasa nikuulize baba paroko, kwa sababu wewe umetumwa kama katekista mshiriki. Unaniaminishaje kwamba vijana wamepita katika tanuru ya kunolewa na kufikia hapo walipo, wamekomaa tayari kwa kupokea na kuwa askari wa Kristo?
Umethibitisha Baba kwamba hawa tayari kupokea sakramenti hii kutokana na jinsi ambavyo mafundisho waliyopokea na kwa jinsi ya maisha yao ambayo watakuwa wameishi, wamethibitisha wazi kwamba wao ni askari hodari wa Yesu na wanaweza kupokea chochote watakachoaminiwa na Mungu kwa ajili ya maisha yao.
Je, baba paroko amethibitisha kwamba wanastahili?
Ndiyo, amethibitisha, na bahati nzuri amewapa hata sakramenti ya kitubio ili kuthibitisha jambo hilo.
Nakushukuru. Sasa naanza kuuliza maswali. Mko tayari wana kipaimara? Naona sauti ya mtu mmoja tu. Mko tayari?
Nabii Musa, inatoka kwa Nabii Musa au Nabii Hosea?
Somo la Injili linatoka katika
Somo la kwanza inatoka kwa Nabii Musa au Nabii Hosea?
Isaya.
Inatoka wapi?
Kitabu cha Nabii Isaya.
Kwa Nabii Isaya. Kwa hiyo mimi ni mwongo, nawapa kipaimara wakati sijui somo. Jamani, amepata, mpongezeni. Sijui niendelee, sijui nafikiri wanaelewa eti. Swali, mkuu wa kanisa Katoliki duniani ni nani? Sio lazima uongee mwenyewe, unaweza kuwapa na wenzako pale. Sio ikawa ulikuwa umeandaliwa kujibu maswali. Nyoshe mkono mtu yeyote kati yenu, mkuu wa kanisa Katoliki duniani ni nani? Walau hapo tutakosa kipaimara. Unaona sasa mwingine? Safi, huyu namba moja hapa. Kulia kushoto kwako.
Papa Francis.
Mkuu wa kanisa duniani ni Papa, na sasa hivi ni Papa Francis. Mpongezeni. Katika mapapa waliokaa miaka mingi kwenye viunga vya Mtakatifu Petro Vatikano kwa zaidi ya miaka 50 na kitu ni Papa nani? Ili amfundishi kwenye mafundisho, lakini ninyi mnaweza kuwa sasa wafundishaji wa imani. Baba Mtakatifu aliyezikwa karibuni anaitwa nani?
Papa Benedict
Wangapi?
wa 16.
Safi, amepata. Papa Benedikto wa 16 tangu akiwa na miaka 36, ambaye alifariki na miaka 97, alishiriki pale Vatican akiwa profesa na akiwa na majitu makubwa kina Hans Küng na Boff katika mkutano au mtaguso wa pili wa Vatikani. Na mwaka 77 akapata ukardinali. Ni kwa miaka 45 alikuwa kardinali akiwa ndani ya Vatican, na hata alipochaguliwa 2013, 2005 baada ya kufariki Papa Yohane Paulo wa pili, aliteuliwa kuwa Baba Mtakatifu mwaka 2013, akaamua kustaafu. Kwa wakati wake, kwa sababu sheria ya kanisa inasema ili padre, askofu, hata Baba Mtakatifu astaafu, umri miaka 75. Alipofikisha miaka 75 alianza kuomba kustaafu. Mara ya kwanza akakataliwa, mara ya pili akakataliwa, hata mara ya tatu. Na baada ya kufariki Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa pili alichaguliwa kuwa askofu, Baba Mtakatifu. Sasa hakukuwa na mtu yeyote wa kumkatalia kutostaafu, na mwaka 2013 akasema ninastaafu, baada ya kufikisha miaka zaidi ya 50 kwenye kiti kimoja na mazingira hayo hayo, na hata kutoka ni ngumu. Baba huyu alifanya kazi kubwa sana. Ndio maana nimeuliza maswali au swali hilo. Ni kweli tunaye Baba Mtakatifu Francis ambaye alipokea nafasi hiyo mwaka 2013.
Mwenyewe alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu katika ubatizo aliopewa na Yohani, akatuma kufanya kazi ya kuwahudumia watu wapate kuleta duniani moto wa Roho huyo. Basi ninyi ndugu zangu mliokwisha kubatizwa, sasa Kristo na mliokwisha kubatizwa na Roho Mtakatifu na Kristo, mtatiwa ishara ya msalaba wake kwenye paji la uso. Basi itawapasa kushuhudia mbele ya watu mateso ya ufufuko wake Yesu Kristo. Kwa hiyo uongofu wenu utakuwa kila mahali mithili ya manukato ya Kristo, kama asemavyo mtume. Kwa kanisa na kanisa lililo mwili wake wa fumbo, yaani taifa la Mungu, hupokea neema mbalimbali kutoka kwake, naye ndiyo Roho huzigawa neema hizo kwa kila mtu, kusudi aujenge huo mwili katika umoja na upendo. Na muwe basi viungo hai vya kanisa hili. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, fanyeni bidii kuwatumikia watu wote kama Kristo aliyekuja kutumikia na sio kutumikiwa. Sasa lakini tushirikiane na kanisa zima, tutasimama kabla hamjapokea Roho Mtakatifu ili tujikumbushe imani mliyoiungama wakati mlipobatizwa, ama walioungama wazazi wa wasimamizi wenu pamoja na kanisa zima. Na mkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Sauti haitoshi. Shetani ukimkubali ni hatari kweli. Hata kama angekuwa mjomba wako, basi nadhani tumkatae kabisa. Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanao pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Nasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambamo tunaona fahari kuiungama kwa njia ya Kristo